Bila shaka ni taarifa ya kuvunja moyo. Mwanamke mmoja katika mji wa Kericho amepoteza maisha yake katika kizaazaa cha mapenzi yaliyokwenda mrama. Mwenzake wa kiume pamoja na wengine watano walibaki kuuguza maumivu hospitalini. Ni kisa kinachodaiwa kuanzishwa na mzozo wa mapenzi kati ya wawili hao waliompelekea mwanaume huyo kumchoma mpenziwe wa kike. Nicholas Wambua na taarifa hiyo kwa kina.
Ni moshi wa mapenzi yaliyogeuka na kuwa machungu kati ya wapenzi wawili katika mji wa Kericho mapema leo. Inadaiwa kuwa jamaa huyo aliomba kuzungumza na mpenzi wake ambaye ni mhudumu wa M-Pesa, kisha baada ya muda mfupi akaondoka na kurejea na mtungi wa petroli ambayo alimmiminia mpenziwe wa kike na kuwasha moto. Moto huo ulisambaa kwa kasi huku mali ya mamilioni ya fedha ikiteketea baada ya moto huo kusambaa na kuteketeza maduka jirani. Walioweza kuokoa mali zao hawakuingiwa na wasiwasi, huku baadhi wakikadiria hasara kubwa. Mwanamke huyo aliye na umri wa kati ya miaka 20 na 30 aliaga dunia papo hapo, huku mpenziwe akiuguza majeraha mabaya ya moto mwilini. Waliokuwa karibu walibaki kutazama tu wasijue la kufanya. Wafanyabiashara wengine watano kwenye jengo hilo pia walifikishwa hospitalini kupokea matibabu baada ya kuchomeka. Polisi wameanzisha uchunguzi kubaini chanzo cha mzozo huo. Nicholas Wambua, KTN Leo Wikendi.